Wewe kipindi kile mambo ya getu kuniambiaje ilivyokuwa?
Ah, getu bana. Getu bana story. Unajua bana, kwanza getu, yule mwanamke nitoe kumpenda kweli.
Yupi tena huyo sasa? Mbona hatuelewi hapo?
Yaani unajua kwenye amna, unajua
Yeye hapo alikuwa na girlfriend wake na mimi girlfriend wangu, yeye alimwacha, hakuna disa ilivyokuwa, kwa nini alimwacha?
kwenye kukua kuna hatua.
Ehe.
Kwa zile hatua ndio mpaka tumefika mpaka hapa leo hivi.
Mm. Kabisa.
Kila mtu kwenye maisha kana sababu zake.
Yeah.
Mimi nilipenda mwanamke mimi kutoka getu. Nilimpenda sana.
Mm.
Nimeishi na getu, japokuwa tulikuwa tuna kitu na mambo yake, mimi na anakaa kwake, mimi nakaa kwetu.
Mm.
Sasa lakini huwa nilikuwa tukiwa kuonana. Sasa kipindi hicho sasa mnaomba getu mshikaji.
Mm.
Mm.
Sasa naomba geto lako leo hivi na hivi unakaa.
Mm.
Siku mwanzo mwanzo pale tabia za hela kwana.
Mm.
Tumekaa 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 tumekaa. Miezi miwili sasa ukutane marafiki sio ni mashoga walimdanganya.
Mm.
Unakaa mwanaume akupi hela. Mwanaume sio na nini?
Mm.
Mimi wakati mimi ninavyomfanyia vingine wao hawavijui.
Mm. Ndio.
Sometimes anakuja akiambiwa yale mambo kule ananiletea mimi kama yalivyo, si ndio?
Mm.
Naona ah, wale watu wabaya. Lakini sometimes naona ndo sehemu yao ya maisha kukaa nao, hawana cha kuambia kitu, hawana cha kumwambia kitu kingine zaidi ya umbea.
Kabisa.
Kwa hiyo basi yule mwanamke kafika mahali akanibadilikia sasa, ile maana akawa anamuingia mashoga zake.
Mm. Kwa mwisho wa siku akaja kukubwaga.
Mimi alinifuata mpaka na aliniambia.
Sio kama alinibwaga kihivyo hivyo kwa mbinde.
Mimi alinifuata akaniambia budo pachako mimi simuelewi.
Mm.
Unanibwagaje vipi? Yaani kwa mbinde.
Alikufuata wewe?
Yeye alinifuata.
Kwa mbinde.
Pachako mimi simuelewi, vipi?
Mm.
Mbona kitu fulani kimetoka asha kununulia? Mume wako si hana hela, wewe mpenzi wako, mchumba wako msubiri basi akipata atakupa. Kile kitu akipata hela fashion imeshaisha. Kwani huwezi kuvumilia?
Mm.
Ah, siwezi. Sababu kwa hiyo naye akani-inspire mimi, kumbe mwanamke usipompa kitu kwa wakati,
Mm.
Mm.
anaona huna thamani.
Mm.
Anatamani wewe mwenyewe. Yeye mwanamke anaweza akakupenda.
Mm.
Ndio maana wanakuambiaje, unaweza kumpenda mtu bila pesa, lakini ikosekana yanapungua kabisa.
Mm. Yanapungua kweli. Nyie mnahisi sasa ni njia ipi sahihi ya wanawake sasa ambao wanatuangalia?
Mm.
Njia ipi sahihi ya kuitumia nyinyi kama wanaume ili mradi wao waweze kubadilika?
Kubadilika kutokana na vizinga.
Mm.
Vizinga vipo, ila vizinga vile vyenye akili.
Vizinga, mimi nataka kujua vizinga vyenye akili ni vipi?
Mimi nafanya kazi kwa siku nalipwa shilingi 10,000, si ndio?
Mm. Mm.
Mm.
Wewe ni mpenzi wangu, si unanifahamu?
Mm.
Na wewe unafanya kazi yako kwa siku, hata kwa siku unalipwa shilingi 5,000, si ndio?
Mm.
Ina maana kujimeki binafsi unaweza.
Ndio.
Ushanisikiliza?
Eh.
Mimi nafanya shilingi 10,000. Na meki shilingi 10,000 kwa mwezi ni 300,000.
Mm.
Mm.
Kuna nauli, kuna kula binafsi, kuna mambo kibao.
Mm. Yeah.
Kwa at least nitabaliza laki moja, 120,000 baki na kuna oda, kuna hela ya pango hapo hapo sitaitoa.
Mm.
End of the day tunakaa unaambia naomba 200,000. Ndani ya mwezi huu
Mmoja.
Mm.
nimekuambia sina, unanunia. Nimepata shilingi 50,000, chukua shilingi 50,000.
Mm.
50,000 nimekupa hivyo. Unaniambia kwa hiyo ingine utanimalizia lini? Kutokana na situation ya maisha yangu naijua, lakini bado unafanya vitu kama vile. Kwa hiyo vizinga havina akili. Yaani kwamba bana, wewe ni mtu wangu, si ndio?
Mm.
Unajua nafanya kazi ya kiasi fulani kwa mwezi, nalipwa 300,000 kwa mwezi.
Mm.
Ukiniomba shilingi 50,000 kama ninayo nitakupa.
Mm. Mm.
Yaani nikwambia sina 50,000 nakupa shilingi 25,000.
Mm.
Rizika. Mwingine anaomba shilingi 25,000, anaomba hiyo 25 yenyewe nitachukua siku nyingine. Unaona?
Mm.
Mm.
Pale wewe una huruma, mtu anafanya kazi unachoka.
Mambo yanakuwa mengi kabisa.
Kabisa.
Ndio.
Yeah.
Ila mimi pia kwa ushauri wangu kwa sisi vijana ambao unatamani kuwa na mwanamke ambaye labda unataka kujenga naye maisha.
Mm. Mm.
Ukiwa mwanamke tafuta mwanamke wa level yako.
Yeah.
Sisi yeah, mwanamke utafuta mwanamke wa level yako.
Darasa hilo. Mhm.
Wewe kipato chako ni 10,000.
Mm.
Unataka mwanamke ambaye anatumia matumizi kwa siku 30,000.
Mm.
Wanasema mapenzi ni upofu, lakini
Ndio upofu, ndio hatujakataa upofu mapenzi, lakini wewe mwanamke 30,000 kwa siku, wewe 30,000 unaitafuta ndani ya siku 5, yeye anataka ndani ya siku moja, mwanamke mmoja utadate naye vipi?
Mm. Kweli inakuwa shida sasa hapo kutoboa kwa sababu 30,000 ukiangalia wewe unataka ndani ya siku 3.
Ndio.
mm.
Afu yeye anataka ndani ya siku moja.
Moja.
Sema sasa pia wanaume wenyewe inabidi mfanye kazi kwa bidii. Kwa sababu speaking from my heart, mimi napenda mwanaume ambaye anajua kupiga vizinga.
Kabisa. Na
Mimi napenda mwanaume ambaye anajua kupiga vizinga. Na hii inasababisha wanaume wengi sana sasa hivi wapambane wapate pesa. Ukiona mwanaume apambane kutafuta pesa, ujue huyo kiwenteni anasubiria mama afanyeje?
Atumie.
Tunze.
Amlee ili mradi afanyeje?
Ila sio kupata matumizi.
Amtunze. So, mimi nawashauri kikubwa ni kufanya kazi na kupambana.
Mm.
Si unanielewa?
Ndio.
Ni kweli wanawake wana tabia ya kuomba fedha kwa wanaume.
Fedha.
Lakini pia mpaka anakuomba hela mwanamke ujue mapenzi hamna.
Wewe si mwanamke, ngoja nikuulize swali.
In real life kabisa yani. Mimi siwezi kuomba hela mwanaume ambaye najua nampenda afu hana hela. Najua kipato chake siwezi.
Huwezi kumuomba. Akatokea mtu ana a lot of money.
Mm.
Anakwambia bana, nakutia kwa muda fulani, nakurudishia hela yako, ila sihitaji kuwa na wewe. Nakuwa na wewe kwa ajili ya muda, afu nakurudishia. Yaani unakupa hela labda nakupa milioni, nakutumia kwa muda kadhaa, unafanya mambo yako. Afu na mwanamke ambaye una mwanaume ambaye unampenda, afu hana pesa. Afu ukiangalia una shida ambayo unataka kutumia kama 500,000 ufanye mambo yako.
Yaani mimi
Unaweza kwa
Hela ni hela, hela haiachi.
yaani mimi mwanamke ambaye ananiomba hela mara kwa mara.
hiyo Na kumbe ndo wenyewe mko hivyo hivyo.
Simtofa yani simwachi, yani simtofautisha na mwanamke ambaye kwa kibiashara. Sio, unaelewa hapo?
Nakuelewa.
Kwa sababu gani? Wewe kila siku ni wa hela. Kila siku ni wa hela. Mimi mwenyewe hela ni yangu yangu ni ya kuunga unga. Kila siku ni wa hela.
Kwani no, mi hapo na swali samani. Kuna usemi unasema kwamba mapenzi, I mean fedha inaamsha, I mean inachachua mapenzi.
Ni kweli.
Nyinyi usemi huo mnauonaje? Kwa sababu naona kama mnakuwa against hivi na huo usemi.
Ah ah, nimesema kuna vizinga vya kueleweka, kuna vizinga ambavyo havieleweki.
Havieleweki. We niombe bwana baby,
Vizinga vipo.
Kwani kwa ajili ya kwenda kusuka.
nataka 50,000. Nataka kufanya nataka nifanye biashara yangu ya viatu, sina mtaji umenipungukia, nakupa.
Sasa hapo ni iko ni kizinga au ni
Hiyo sio kizinga. Hapo tunasaidiana, hayo ni maisha ambayo tunasaidiana, mbona unajua leo na mimi leo kesho sina, unaweza ukanisaidia. Tofauti na nipe 30,000 nikatengeneze nywele, alafu zile nywele yenyewe unazifumua baada ya wiki unataka tena nyingine za 30,000. Ambapo ukiangalia mimi kipato changu ni kidogo, ile 30,000 siwezi kupata.
Sawa.
Inabidi uriziki. Kwani hapo ukisuka nywele za mikono mambo yaendi? Si yanaenda?
Yanaenda.
Tunakuona mimi napendeza, nakupenda ukiwa umesuka nywele za mikono, sitaki kuona umesuka rasta, uriziki. Nakupenda hivyo hivyo. Shida mtaka kuwa na anachofanya rafiki yako ndio ufanye, anachofanya na wewe ufanye, utatoboa.
Huwezi kutoboa kabisa.
Ufiki sehemu. Ila wanawake na nyie muwe mnatuonea huruma wanaume.
Ehe.
Subiri kwanza.
Ukishaona huyu hana hela.
After.